Mtoto. Dennis Abdalla Pandu na wapenzi watazamaji, tumeona sehemu ya kwanza juu ya athari ya mazingira ilivyo, lakini baadaye tutaona sehemu ya pili namna gani watu wanavyochimba na kutoa ghoba za mawe au kaakaa gumu lile la mawe ambalo lina uhifadhi wa maji chini yake, na tutaona majadiliano baadaye ya viongozi wa serikali za mitaa ambao walikuweko katika eneo lile wakitupiana mpira, nani katoa kibali, nani hakutoa kibali. Kwanza tuanze hatua ya kwanza ya uchambuzi tukitayarisha na kuona sehemu ya pili ya filamu yetu na jinsi hali halisi ilivyo. Ungelianza Abdalla Pandu.
Naam, nashukuru. Kwanza tukianza kipindi chetu cha mazingira, kwa sababu mazingira ni uwanja mpana sana. Kwa hiyo tukiangalia moja kwa moja katika uharibifu wa mazingira, uharibifu wa mazingira katika tafsiri nyepesi ni kupunguza rasilimali ya hewa, maji na udongo. Na tukiangalia hata Umoja wa Mataifa katika mwaka 1998 walitoa ripoti yao ya kwamba moja kati ya vitishio 10 ambavyo vinaweza kusababisha maisha hatarishi kwa binadamu basi ni uharibifu wa mazingira. Imeingia katika vitu 10 ambavyo wameviweka katika mwaka 1998 kwamba tunapoharibu mazingira manake tunapunguza rasilimali kama ya maji, na kitu muhimu sana katika matumizi ya binadamu. Lakini pia tunapunguza rasilimali ya udongo ambao pia ni kitu muhimu katika maisha ya binadamu. Lakini pia tunapunguza rasilimali ya miti na wanyamapori, na pia ni vitu muhimu sana katika binadamu. Sasa hivyo ni vya jumla ambavyo Umoja wa Mataifa waliviona kwamba ndio vitu vinavyosababisha hata vifo na maradhi mengi kwa binadamu tukianza kuvipunguza hivi. Kwa hiyo kwa ujumla nataka kusema kwamba mazingira ama uharibifu wa mazingira ni kupoteza hizo rasilimali za msingi.
Ya Dennis.
Mwenzangu amesema ni kupoteza rasilimali za msingi. Mimi nasema mabadiliko ya tabia nchi kumbe ni mikono yetu wenyewe wanadamu. Kinachofanyika pale ni uharibifu wa mazingira wa sijui tuseme wa makusudi au kutojua. Sifikiri katika miaka hii tu kwamba mtu yuko mtu ambaye hajapata ABC ya uhifadhi mazingira. Na kama yupo basi inaweza kusema kwamba katika Unguja hii vile vile tunaweza kupata maeneo watu hawajui kujikinga na ukimwi. Kwa sababu kama mazingira ya sasa hivi yanaharibiwa katika hali ile, na redio zetu, televisheni zetu kila siku zinasomesha watu kuhusu mazingira, na bado stili hali ndio ile, basi nafikiri tuko katika hali mbaya sana, hali mbaya ambayo mwenzangu amesema tunapoteza rasilimali, kumbe tunajiandalia maisha yetu, tunajiandalia vifo vyetu wenyewe. Kwa sababu kama ile miamba tunaiona inavyochimbwa, mwisho wa kuchimba mwamba ni kitu gani? Unakutana na maji. Makusudi ya Mungu ya kujenga miamba hii ni kuyadhibiti maji yasije kwenye nchi kavu. Sasa sisi tunayakata. Unafikiri nini mhariri kinachofuata?
Ya, nafikiri labda kwa kuwa tuko katika mfumo wa serikali za mitaa, bila shaka chochote ambacho kinafanyika hata katika ndani ya nyumba ni kawaida kujulikana na kiongozi wa serikali za mitaa, kuonekana na wahusika kutoka ngazi za chini hadi ngazi za kitaifa. Lakini sio pale tu mkoa wa Kaskazini Mbuyutende ambapo zoezi lile linafanyika. Tumeona maeneo mbalimbali yanafanyika, lakini hakuna kasi ya kuweza kuzuia lile jambo kwamba okay, jamani msichimbe mchanga, jamani msichimbe mawe. Lakini wakati tunaendelea na sehemu ya kwanza ya mjadala, nafikiri tutapata picha halisi zaidi tukiangalia sehemu ya pili, ambapo pia tutaona na viongozi wa serikali za mitaa wakijadiliana kwa hili. Nafikiri tuangalie sehemu ya pili ya filamu yetu.
Mulipata uhalali gani wa kuchimba mashimo yale? Mwakipe huyo wanomiliki hapa katoa vitabu viwili vya risti, Alipotoa vitabu viwili vya risti, mimi niligonga. Na niligonga vipi? Siwezi kukiingilia chombo cha halmashauri kwa sababu chombo kile kipo kihalali na kisheria.
Zangu mie zilivyo, kuna mzee mmoja tu ambaye kamtaja mwenzangu anaitwa Haji Mwamba, yeye ndo alikamilisha hizo taratibu zote hizo za uchimbaji wa mchanga na akaruhusiwa kihalali, lakini waliobakia wengine wote hawakufuata hizo taratibu zinavyotakiwa. Sasa wito tu mimi nasema maharibiko ni makubwa ambayo tushayaona, lakini sasa kwa pamoja tuvute kamba kwa pamoja tuweze kuzuia hii iendelee zaidi.
Kusema kwamba Mbutende ule huko nyuma mahali kisa kutwa hii sheyati au ardhi yetu Mbutende, ndo watu wanasema yenyewe kwamba wameishi yezi na hizi na hizi mpaka tumefika hapa sasa. Ndio maana hili eneo halina kwamba huu umiliki wa fulani, huu umiliki wa fulani, isipokuwa tunaishi tu. Na ndio maana jamii hivi sasa haya mawe kwanza tumeokota, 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 umefika kati yale ya kuokota yameisha. Sasa ndo tunafanya mpango. Ndio maana ama kwa kujipatia riziki au kwa kujijengea wenyewe, maana kwa kweli asilimia kubwa inajenga yenyewe, sio kwamba inauza.